Inawezekana ikawa unajiona kuna baadhi ya mambo yako hayaendi, yanayosema labda kama vile umepigwa nuksi, umepigwa nuksi. Sasa ukiona kama mazingira hayaendi vizuri, kila unachokishika hakina baraka, kila ukishika hiki hakikai vizuri. Sikiliza, katika mwezi huu wacha Mungu wamefanyia tajriba, majaribio namna ifuatayo, kwamba hii inatengeneza kung'arisha nyota ya mtu, kama ndio kuna nyota wenyewe wanasema, kama kuna mambo ya nuksi nuksi kama yapo, unaona kila unachokishika, unaweza ukaenda mahala unakwenda kuomba kazi, basi kazi yenyewe haikae vizuri. Mara mtu mwingine anakuja ambaye ana CV tofauti hata ya kwako wewe, una uwezo mkubwa kuliko yeye, huyu anapokelewa, wewe unafukuzwa, unapewa kalenda kwa siku nyingine. Matokeo yake ukienda siku hiyo bana, nafasi zimejaa nini, kama vile umepigwa zongo fulani. Sasa unajua dawa yake, mwezi huu ndio kuna dawa kubwa. Kama unajua kusoma Qurani, chukua hii. Unajua kusoma Qurani, chukua hii. Siku ya Ijumaa kama ya leo, siku ya Ijumaa kama ya leo, kabla jua halijazama, maana jua likishazama tu maana yake imeshaingia siku nyingine. Kama utaikosa Ijumaa ya leo, itafuta hata Ijumaa nyingine kabla huu mwezi hujaisha. Kaa mahala, soma Suratul Ikhlasi, qul huwallahu, zisome zile qul huwallahu mara 100. Qul huwallahu zisome mara 100, alafu mwambie Mungu jambo lako hilo la kufunguliwa. Kama unaona kuna mazonge mazonge ambayo huelewelewi, kama mpigwa zongo fulani, au mwambie Mungu, bwana, haya mazongo haya yaniondoke, umeona bwana, nikae katika utaratibu mzuri, hata jamii ikiniona inione kidogo na unafuu, isinione kama ni mtu ambaye kituko kituko fulani hivi, kumbe wewe mtu ambaye una hadhi zako. Soma qul huwallahu mara 100 kwenye kikazi chako kimoja, alafu mwambie Mungu jambo lako hilo la kuondokea kufunguliwa. Unarudi vizuri tu, unakuwa mpya.